Hamna tende tu na kawa nimetoka kugonga hapa.
Ah, umetoka kupunguza kwa machungu kidogo.
Ya, ndo football.
Pole ndugu yangu.
Ishapoa.
Imekuwaje? Hebu nielezee.
Bila dakika 90. Dakika 90 zimekwenda kuisha, zimeamua. Simba Sports tumepoteza, lakini kinachoumiza tumepoteza goli nyingi dhidi ya mtani wetu, lakini mwisho wa siku lazima tukubali. Hakuna namna ambayo tunaweza tukafanya tukabadilisha matokeo. This is football, ndo mpira.
Mtaishije sasa? Hii wiki kwanza.
Tutaishi kama jinsi ambavyo tunavyoishi katika hali ya kawaida.
Watani.
Kwa hiyo watani kama wanazungumza, watani kama wanasema, haki yao waseme, kwa sababu goli nyingi ni goli tano ni nyingi. Hususan ukimfunga mtani wako na haki ya kusema. Kwa hiyo wao kama wana haki ya kusema, wacha waendelee kusema katika hicho.
KISUGU, mlitarajia haya mbele ya Young Africans?
Hatukutarajia kwa ubora wa timu yetu kufungwa goli tano Yanga, hatukutarajia, lakini kwa sababu zimetokea hatuna namna, lazima tufanyeje?
Kwa nini hamkutarajia?
Tuzikubali. Kwa kila mmoja atamuonyesha vidole mwenzake, lakini lazima tukubali siku zote kuna muda mpira una matokeo ya kikatili. Haya ni matokeo ya mpira ambayo tunaamini ukatili wa matokeo ndio haya ambayo yametokea katika siku ya leo.
Nini kimewasibu? Mmeenda half time mkiwa 1-1, tena nyinyi ndio mmerudisha. Walianza kufunga Musonda, Kibu akaja akarudisha.
Mimi nafikiri ilikuwa kazi mbaya, siku mbaya kazini. Siku mbaya ilikuwa kazini. Naamini kwamba wachezaji wetu wamepambana, kila mmoja aliamini kwamba tunakuja kupata matokeo, lakini ilikuwa kazi mbaya kazini. Second half timu ya kucheza vizuri imetoka katika mfumo wake. Yanga walikuwa vizuri zaidi, wamekuja kupata matokeo.
Mpinzani alikuwa bora sehemu gani?
Mimi naamini kwamba second half walikuwa bora timu nzima. Walikuja wakatupush, wakatupress, timu yetu ikacheza chini down sana. Ndio mpira.
Kipindi wanamfunga KMC 5, JKT 5, baadhi ya watu walisema kwamba KMC mbovu, JKT mbovu, hawajakutana na timu ngumu. Imekuwaje kwao?
Mimi nasema ni matokeo tu ya mpira. Simba ni klabu kubwa, kwamba sisi ni wazuri, lakini matokeo ya mpira yamefanyaje?
Kwa hata wale pia walistahili.
Yametokea. Hakuna namna. Unajua unapozungumzia dabi ni mechi kubwa, ni mechi na vitu vingi sana kwenye mpira, si ndio? Mwisho wa siku lazima tukubaliane na hiki ambacho kilichotokea. Kikubwa mechi imeshapita, tutalaumiana, tutaonyeshana vidole, lakini tujue ligi ni marathon. Turudi tupambane ili turudi kwenye mstari.
Rekodi ya Robertinho imevunjika hii leo, pengine mlitarajia mbele ya mtani kwa sababu mlishakutana naye mkufanikiwa kumfunga.
Hatukutarajia, lakini tayari imeshatokea, hatuna namna. Mimi naamini hata saizi Robertinho hawezi kujua nini kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sisi football lazima tuvuke mahali tukubaliane na matokeo. Yaani vyovyote tutakavyosema, lazima tukubaliane matokeo, lazima tumpongeze mtani, alikuwa vizuri, alistahili kupata matokeo, amepata matokeo, hongera yake.
Kwa upande wa wachezaji wao, nani ambaye leo umesema huyu mwamba anajua? Huwa unatoaga appreciation kwa wachezaji wa Yanga pia.
Mimi naamini timu yao yote nzima imecheza vizuri, tofauti na timu yetu. Timu yao nzima yote imecheza vizuri, huwezi kumtaja mchezaji huyu wala huyu. Kikubwa ni kongole kwao, wamecheza vizuri, wamepata matokeo, wamepata point tatu zile ya mtani wake. Hongera yao.
Goli 5, rekodi ilikuwa muda mrefu hii.
Football, ukija vibaya, ukiamka vibaya unaweza kufungwa hata goli 10. Brazil alipigwa goli 7, unajua, na German.
Shukrani sana.
This is football, ndio mpira.
Shukrani sana.
Asante.